Bado zipo na huenda mechi zijazo 3-4 zikaweza kuamua ni nani haswa ambaye ana uwezekano mkubwa wa kuweza kuibuka bingwa wa msimu wa 2023-24. Tuelekee kule Uhispania tuone mambo yako vipi. Barcelona waliweza kutoa alama zote tatu. Hii ni baada ya kuwanyuka Las Palmas bao 1-0. Real Madrid nao waliweza kutoa ushindi wa 2-0 dhidi ya Athletic Bilbao wakiweza kuongeza nguvu zao za kuongoza ligi hiyo ya soka Uhispania. Haya, tuangazie sasa kuhusiana na matokeo siku ya Jumamosi katika ligi hiyo ya soka hasa kule Uhispania. Getafe waliambulia patupu baada ya kuchabangwa bao 1-0 na wana Sevilla. Almeria wakaweza kucharazwa mabao 3-0 na Osasuna. Valencia wakapiga sare ya nunge nunge na wana Real Mallorca, alafu Barcelona ushindi wa 1-0 dhidi ya Las Palmas. Siku ya Jumapili basi Celta Vigo wakapiga sare ya nunge nunge dhidi ya Rayo Vallecano. Girona 3-2 dhidi ya Real Betis. Alaves wakapigwa bao 1-0 na Real Sociedad, alafu Real Madrid wakaweza kutoa ushindi wa 2-0 dhidi ya Athletic Bilbao. Tuangazie sasa msimamo wa ligi kuu ya kabla ya msimamo, tuangazie mechi za leo usiku. Kuna mechi moja ambayo inachezwa leo usiku, Villarreal wanapiga dhidi ya Atletico Madrid. Atletico wakiweza kusaka kuona kwamba bwana, haya mabano ya tatu bora tutaweza kuyafikia vipi, ushindani ambao upo katika ligi hiyo ya soka Uhispania. Tuweze kuangalia msimamo. Real Madrid wanaongoza wakiwa na alama 75 baada ya kucheza mechi 30, alafu anayefunga tano bora pale chini ni Atletico Madrid ambaye yupo katika nafasi ya tano akiwa na alama 55. Anayefungua ukurasa wa pili katika nafasi ya sita Ligi hii ya soka Uhispania ni Real Sociedad akiwa na alama 49, kisha anayefunga ukurasa huo wa pili na mabano ya 10 bora ni Villarreal akiwa na alama 38 baada ya kucheza mechi 29. Mtazamaji, ni baadhi tu ya matokeo hasa ya ligi kuu ya soka kule Uhispania mtazamaji. Haya, tuangazie mashindano ya kule Serie A ambapo Lazio aliweza kutoa ushindi wa